تحرير مدينة دمشق وإسقاط الطاغية بشار الأسد وإطلاق سراح جميع المعتقلين المظلومين من سجون النظام. إن غرفة عمليات فتح دمشق تهيب بالإخوة المجاهدين والمواطنين والحفاظ على جميع ممتلكات الدولة السورية الحرة. عاشت سوريا حرة أبية لكل السوريين.
Waasi wametangaza kwamba wameichukua Damascus katika mashambulizi ya radi Jumapili ya leo na kupelekea Rais Bashar al-Assad kukimbia na kumaliza miongo mitano ya utawala wa Baath nchini Syria. Wakazi katika mji mkuu wa Syria wameonekana wakishangilia katika mitaa ya Damascus, huku makundi ya waasi yakitangaza kuondoka kwa mnyanyasaji Assad na kuutangaza mji wa Damascus kuwa huru. Taarifa ya kuondoka kwa Rais Assad inakuja chini ya wiki mbili tangu kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham HTS lilipoanzisha kampeni yake ya kuupinga utawala wa zaidi ya miongo mitano wa familia ya Assad. Katika taarifa yake kwenye mtandao wa Telegram, muungano wa makundi hayo ya waasi umesema kuwa baada ya miaka 50 ya ukandamizaji chini ya utawala wa Baath na miaka 13 ya uhalifu na dhulma na kulazimishwa watu kuyahama makazi yao, wanatangaza kuwa leo ndio mwisho wa kipindi hiko cha giza na kuanza kwa enzi mpya kwa Syria. Waziri Mkuu Mohamed Al-Jalali amesema yuko tayari kushirikiana na uongozi wowote utakaochaguliwa na watu wa nchini humo. Mkuu wa kituo cha kuchunguza haki za binadamu cha Syria, Rami Abdel Rahman, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa Assad aliondoka Syria kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Damascus kabla ya vikosi vya usalama vya jeshi kuondoka katika kituo hicho. AFP haikuweza kuthibitisha mara moja ripoti hiyo ambayo inafuatia chanzo cha karibu cha Hezbollah kusema wapiganaji kutoka kwa mshirika mkuu wa Assad waliondoka kwenye himaya zao karibu na Damascus. Kundi la HTS limesema wapiganaji wao walivamia jela nje kidogo ya Al-Jalali. Katika hotuba iliyotangazwa kwenye akaunti yake ya Facebook, amesema kuwa nchi hiyo inaweza kuwa nchi ya kawaida ambayo inajenga uhusiano mzuri na majirani zake pamoja na dunia, lakini suala hilo ni la uongozi wowote utakaochaguliwa na watu wa Syria. Assad kwa miaka mingi ameungwa mkono na Hezbollah ya Lebanon ambayo majeshi yake yaliondoka kwenye himaya zao karibu na Damascus, na kulingana na chanzo karibu na kundi hilo, Hezbollah imewaagiza wapiganaji wake katika saa za hivi karibuni ngine eneo la Halmeri nchini Lebanon. Vifaa na kupanga foleni kuchukua pesa kutoka kwa ATM. Katika kitongoji cha Damascus cha Jaramana, walioshuhudia wamesema waandamanaji waliiangusha sanamu ya baba pamoja na magari mengine ya kivita, huku moja likiwa linawaka moto. Jordani imewataka raia wake kuondoka katika nchi jirani ya Syria haraka iwezekanavyo, kama ilivyofanya Marekani na mshirika wa Assad Urusi, ambazo zote zinaweka wanajeshi wake nchini Syria. Chanzo cha usalama cha Iraq kimeiambia AFP kwamba Baghdad imeruhusu mamia ya wanajeshi wa Syria ambao walikimbia kutoka mstari wa mbele kupitia kivuko cha mpaka cha Al-Qaim, huku chanzo cha pili kikiweka idadi hiyo kuwa ni askari 2000 pamoja na maafisa. Kundi la HTS lina mizizi katika tawi la Syria la Al-Qaeda, huku likiwa limezuiliwa kama shirika la kigaidi na serikali za Magharibi. Limetaka kulainisha taswira yake katika miaka ya hivi karibuni na kuambia makundi ya wachache wanaoishi katika maeneo wanayoyadhibiti kwa sasa wasiwe na wasiwasi. Shirika la Observatory limesema tangu kuanza kwa mashambulio hayo takribani watu 826, wengi wao wakiwa wapiganaji, lakini pia wakiwemo raia 111 wameuawa. Pia Umoja wa Mataifa umesema ghasia hizo zimewakosesha makazi takribani watu 300,000.
na 70,000.
على تحرير مدينة دمشق وإسقاط الطاغية بشار الأسد وإطلاق سراح جميع المعتقلين المظلومين من سجون النظام. إن غرفة عمليات فتح دمشق تهيب بالإخوة المجاهدين والمواطنين والحفاظ على جميع ممتلكات الدولة السورية الحرة. عاشت سوريا حرة أبية لكل السوريين.
Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.